Kudhihirisha uweza wa nini? Wa Mungu. Nilipomwambia kijana tumeibiwa hela zile nilizoziweka hapa sasa sizioni, niliona tumaini la kijana linakufa. Nikajibadilisha pale pale, nikamwambia tunakwenda Bukoba na kesho kila kitu kitafanyika, cha msingi simu zote tuzime mpaka tutakapofika Bukoba. Utakaposajiliwa tutawasha simu. Mungu tulimuona kule, tulipata za kulipa na Mungu akatusaidia tukarudi salama, mpaka kijana yule akamaliza yale masomo. Kuna jambo la namna gani ambalo ndani ya maisha yako akili yako imefika mwisho? Kuna jambo la namna gani ambalo ndani ya maisha yako limekuwa tatizo? Kijana mmoja tatizo lake lilikuwa ni ajira, na ajira miaka hiyo ya nyuma, ajira kwake kwa sababu alikuwa hakusoma, aliishia madarasa la tatu zamani hizo, na yeye wala hakuwa amefaulu, hakujua hata kuandika vizuri Kiswahili, Kiingereza ndio kabisa. Lakini wakaja watu fulani wanataka wakalimani, watu wa kutafasiri Kiingereza kwa Kiswahili, Kiswahili kwa Kiingereza. Ilishangaza kijana yule wa darasa la 4, na yeye anaomba ile nafasi, ambaye la 4 hakusoma, alifeli, hata Kiswahili tu hasomi. Ajira zile walijiandikisha walimu kwenda kufanya kazi na wazungu, kila mtu anapenda, mshahara ni mkubwa, ni mzuri. Walijiandikisha mpaka wastaafu na watu wengine. Yeye akasema na mimi nataka kufanya kazi hiyo. Ilikuwa kumwandika pale ni kwa sababu ya uchungaji tu. Mtu unamwambia wewe hata kusoma Kiswahili hujui, Kiingereza ndio kabisa. Hawa wanataka mtu wa kuwatafasiria, wakisema water wewe useme maji, wakitaka pini na wewe unatafasiri, wakiongea watu wakija Kiswahili wewe akasema nimeelewa, nataka na mimi mniandikishe. Nasema hivi, majaribu kazi yake ni kudhihirisha uwezo wa nani? Uwezo wa Mungu. Tukamwombea, lakini tulimwombea ili kusindikiza asituelewe vibaya, lakini kwa tunaelewa akina fulani wengine ndio wamemaliza vyuo, wao ni yani ndio wamesoma lugha, wanaelewa lugha kama nini, hawa ndio watakaopata, na wao walielewa hivyo. Wanasema hivi, mtihani ulikuwa wa kuongea na mzungu nusu saa, alafu kuna wa kuandika. Alipoingia kijana anatuambia hivi, usiku alipolala usingizi, amen, usiku aliota anafundishwa Kiingereza, aliota ndoto anafundishwa Kiingereza, akaamka asubuhi ameelewa Kiingereza. Uwezo wa Yesu ni wa ajabu mno. Duniani unasoma la kwanza mpaka la saba, tunaongeza na chekechea, unamaliza mpaka form 4. Lakini tukimwita form 4 mmoja hapa tukamwambia tuambie haya madirisha ni nini, tukamwambia hii milango ni nini, tukimwambia hii ni nini hapa instrument, tukimwambia sijui nini, utashangaa anajikanyaga. Yule kijana aliyefeli darasa la tatu hata la 4 hakuingia, naye akaingia kwenye zamu. Anasema alipofika mbele ya wale wazungu pamoja na watu wachache walioko pale, jina lako nani? Akaeleza, likaandikwa jina. Akaanza kujieleza, hebu jieleze shida yako. Anasema hakujua anachokisema, lakini alisikia sauti na ulimi unatikisika. Haleluya! Yaani hivi majaribu huwa yapo na udhihirishe uweza wa Bwana. Wanasema nusu saa iliisha, wakamwongezea nusu saa nyingine, maana walisema hakika huyu anaelewa lugha kuliko hata waliotangulia, aongezewe nusu saa. Kumbe wanamuongezea jaribu, lakini Roho Mtakatifu ndiye aliyeongezewa nusu saa ya pili. Roho Mtakatifu akaendelea kuzungumza, saa ikaisha, anaongea. Wakasema sasa mtihani ule wa kuandika. Anasema alipopewa karatasi kurasa zile 4 za kuandika, aliandika karibu daftari zima, lakini haelewi anachoandika, ni kama mtoto anayefanya tu hivi. Anasema walipoangalia hakuna aliyeongea vizuri, hakuna aliyeandika.
Paulo kuwa mkalimani wa wazungu ni yule aliyeishia la tatu. Kanuni za Mungu ziko tofauti. Ndiyo maana tunasoma kwamba pamoja na jaribu hili la kutokujua kusoma unaweza ukawa tajiri mkubwa, pamoja na jaribu lile sijui la kuwa miaka kadhaa imeenda hujawahi kupata kazi, Mungu ataliondoa, atatengeneza mlango. Upo mlango wa Bwana. Haleluya! Hivi Lazaro, toka uje nje. Kifo cha udhihirishe uweza wake. Angeambiwa Yesu ameponya homa, utukufu ungekuwa mdogo. Wamegawana nguo, alafu wanashangaa mtu anarudi nyumbani akiwa anatembea. Majaribu yapo ili kudhihirisha uweza wa Mungu. Lakini sababu ya pili ya kujaribiwa ni kupima yale yaliyomo mioyoni. Katika Torati sura ya 8 mstari wa 2 huwa tunazungumza na Bwana alikuongoza katika njia ya jangwa miaka 40, ambapo mahali ambapo hakuna chakula, ili akutweze apate kukujaribu, ayajue yaliyo moyoni mwako, kwamba utaishi kwa njia ya Bwana au la. Majaribu ya ili kudhihirisha yaliyo moyoni mwa mtu. Kama tuko kanisani namna hii, kila mtu ni mtakatifu. Kama tuko kanisani namna hii, hutamsikia hata yule anayesema ovyo ovyo. Kama tuko kanisani namna hii, kila mtu atazungumza vizuri. Lakini ili tuyajue yaliyo ndani ya fundi mitambo, tungemtandika ngumi mbili tatu mahali hapa, utashangaa anavua shati, anasema mimi sio wa kuchezea, kumbe hunifahamu. Yaliyo moyoni tayari yanadhihirika, kwamba yaliyo moyoni yanadhihirika mahali pale ambapo jaribu linakwenda, ili Danieli na wenzake idhihirike yale yaliyo moyoni mwao. Wakaambiwa sanamu hiyo hapo lazima msujudie, la sivyo tanuru la moto hiyo hapo. Ikadhihirika imani ya Danieli, ikadhihirika ya kwamba imani ile haiogopi moto. Imani ya Danieli, ndani ya Danieli kulikuwa na Mungu aliyeumba nini? Moto. Kwa hiyo alipokuwa anaingia kwa muumbaji mwenzake, Danieli anaambiwa sasa tunawatupa kwenye tanuru la moto. Wao walikuwa wanamuona Bwana. Danieli wakaingia wakielewa, hawaingii peke yao, wanaingia pamoja na Bwana. Mpendwa mmoja aliwahi kuonyesha kituko cha ajabu sana. Aliugua. Alipougua wakamwambia nenda hospitali, akakataa. Alipozidiwa baadaye wakambeba kwa nguvu, wakampeleka hospitali. Alipofikishwa kwa daktari, anaambiwa aandike jina lake. Yeye aliwaambia hivi, mimi nimeuvaa mwili wa Yesu, maana yake juu yangu mimi nimo ndani ya Yesu, Yesu yuko nje yangu. Maana yake sasa atakayechoma sindano atachoma sindano Yesu, atakayetajwa jina atatajwa Yesu. Wakamwambia jina lako nani? Akasema Yesu. Watu wanafikiria amechanganyikiwa. Baada akawaambia mimi nimo ndani ya Yesu, kwa hiyo mimi niliye ndani sindano hazitafika. Watu wakashangaa, wakati wanashangaa yule mtu akafanyaje? Akapona, alafu akarudi, pima vipimo, alishakuwa salama. Yesu aliona hapana, jina la Yesu haliwezi kuandikwa kwa daktari kwamba leo tumemchoma sindano Yesu. Haleluya! Tunazungumza kuyapima yale yaliyo mioyoni mwa watu. Unaweza ukachelewa kuchumbiwa, lakini wakaja wapagani wengi wanakutaka wewe, kumbe yanaangaliwa yale yaliyo moyoni mwako, kwamba je, kutokuolewa muda mrefu kutakufanya umwache Mungu? Unaweza ukawa mfanyakazi mkubwa mzuri. Kijana wangu mmoja akawa na mishahara yake ikaacha kuingia miaka 4, mwalimu kabisa wa sekondari, Niambie utafanyaje? Lakini Mungu alipouona moyo wa kijana yule, tena amesharudishwa kazini. Juzi hapa jana akanipigia simu akasema, nimepandishwa na daraja, nimepandishwa na mshahara kutoka sijui shilingi ngapi huko kwenda daraja la E kule. Hivi Mungu huwa anaachia majaribu ili udhihirike moyoni mwako unamwamini Mungu nyakati zote. Lakini sababu ya tatu ya kujaribiwa ni uadui kati yetu na shetani. Uadui kati yetu na shetani. Yesu tuliye naye ndani yetu alimshinda shetani. Amen. Pale alimshinda shetani. Wakati Yesu anazaliwa, Herode alitumiwa wauawe watoto wote wa kiume, akafichwa. Yesu hakupatikana. Wakati wa maisha ya Yesu sasa amekuwa mtu mzima, vikainuka vita. Yesu akapelekwa mpaka msalabani. Yesu alipokufa akazikwa, shetani akaleta kitu kingine kwamba huyu aliibiwa. Yesu akawatokea wanafunzi na baadaye akapaa. Sasa ameketi mkono wa kuume. Shetani alikotoka, alitoka mbinguni, anauelewa uzuri wa mbingu, anaelewa wewe ukishinda mahali ambapo utakwenda ni pale ambapo yeye alifanyaje? Yeye alifukuzwa. Kwa hiyo upo uadui. Mimi nimewahi kuhubiri kwenye makambi kwa kupita, wakati watu wanapelekwa kwenye makambi, tuliona uadui. Na mara ya kwanza wakati watu kutoka Burundi na wengine kutoka Rwanda wanakuja Tanzania, kulikuwa na uadui mwingine wa ajabu mno. Sisi tumewahi kupata waumini, mwingine huyo anatoka Burundi, mwingine Rwanda, wale uadui uliokuwepo ulikuwa wa ajabu mno, kwamba watu wako tayari kuuana wao kwa wao kwa sababu wameambiwa tangu utotoni watu hawa ni wabaya, ndio walioua babu yako, ndio walioua baba yako, mama yako alikufa hivyo hivyo. Uadui. Siku moja sijasahau, watu fulani wakaanza kutoa ushuhuda ndani ya kanisa. Mmoja akasema, namshukuru Mungu nimeponyoka kifo, nilipokuwa nimetoka, tulipokuwa tumekimbia, tulikuwa tunafuatwa, lakini tuko ndani ya pori, akiwa na mke wake, alikuta yuko kwenye mikono ya wale maadui. Walichokifanya wakasema sisi, wewe baba hatuna hata haja nawe, utaamua mwenyewe. Mama yule alikuwa na mimba ya miezi kama 8 9. Nasema alimkamata yule mama, wakaingiza kisu tu tumboni cha mtoto akamwagika na utumbo ukamwagika. Maisha ya mama kaisha hapo. Utasimama we mwanaume kwamba na mimi mwanaume ndio akikimbia. Mshahara akapata neema akaingia Tanzania. Anatoa ushuhuda sasa kwamba Mungu alimsaidia. Huo ni uadui tu. Mtu ameambiwa wazazi wa hawa, mababu wa hawa, mabibi wa hawa waliwatesa ndugu zetu. Kwa hiyo anaamua kufanya uadui wa namna ile. Mama mwingine akasema yaani alikuwa maajabu, angalia alikuwa na mtoto huku kadogo kadogo. Wao wakakamata na wao vile vile, walikuwa wametengeneza limti hivi, alafu wamelikata ovyo ovyo, wamechukua na limti jingine kama la kutwangia, wakamchukua yule mtoto wakamweka ndani ya pale katoto kama kamaka mmoja hivi, wakachukua ile miti wawili, wanaanza kutwanga mtoto ndani ya nini? Mama maisha yake yatakuwa hai. Uadui. Sasa hawa ni wanadamu. Uadui wanaoweza kaonyesha kwa wanadamu ni sehemu ndogo sana ya uadui kati yetu na shetani. Kwa hiyo tunajaribiwa kwa sababu imani uliyo nayo wewe ni adui wa Mungu. Yale unayoyafanya wewe unaimba, wewe unaomba, sijui wewe unawashuhudia wengine. Zamani kabla hujaokoka ulikuwa na kitengo kwa shetani.
Mwingine alikuwa muongo wa kutupwa, mwingine alikuwa kibaka, mwingine alikuwa malaya, mwingine msengenyaji. Yaani kila mmoja alikuwa kwa shetani alikuwa na kazi. Hakuna yule ambaye hakuwa na kazi. Ulipoondoka kwa shetani ukaja kwa Yesu, kuna kapengo kule. Nafasi yako huenda imezibwa na mtu ambaye sio hafiti. Kwa hiyo shetani anakufuatilia. Zaidi ya hayo, umekuja huku, kule umeacha pengo, sasa unaomba tena kwa jina la Yesu, wengine watoke kwa shetani, kwa jina la Yesu wengine waokoke. Wakati mwingine wanatoa michango kufanikisha ujenzi wa makanisa, kufanikisha safari za watumishi na nini. Shetani anaona kwanza umeniponyoka, alafu tena bado unarudi unachukua na wengine. Kwa hiyo uadui kati ya wewe na shetani unakuwa mkubwa. Ndio maana wakati mwingine anaenda kufanya vita mpaka kwenye nyanya tu. Unauza nyanya, unashangaa mtaji wa shilingi 5,000 umekatika. Vita kati yetu sisi na shetani. Lakini sababu nyingine tufanye ya mwisho ya kujaribiwa kwetu ni kipimo cha taji. Baada ya maisha hapa duniani tunategemea kwenda kupata taji wapi? Mbinguni. Sasa Biblia inazungumza hivi, wengine watang'aa kama mwangaza wa jua, wengine watang'aa kama mwangaza sijui wa mwezi, wengine watang'aa kama mwangaza wa nyota, na wengine vile na wengine vile. Shetani hapendi wewe uje upate taji iliyo kubwa. Yaani sema sisi tutaenda tukakae pamoja na Elia. Mwingine anasema natamani kwenda mbinguni nikawaone akina Dorcas. Mwingine anasema natamani kwenda mbinguni nikawaone akina Elia, natamani kwenda mbinguni. Tunawataja wale watakatifu, lakini hebu nikuulize, kipimo chako na ushindi wako wa majaribu, ukifika mbinguni nafikiri utakaa na nani kule ambaye hata maongezi yatanoga? Yaani ni kama vile umchukue mwenyekiti wa mtaa aende kwenye maongezi kwenye baraza la mawaziri, wakati wao wanazungumza habari ya nchi nzima, wanazungumza tatizo la maji nchi nzima, wanazungumza labda matatizo ya umeme nchi nzima, wanazungumza matatizo ya afya nchi nzima, yeye anaongea ugomvi wa jirani wanavyogombana na mume wake, mambo ambayo hakuna waziri ambaye atayashughulikia. Utaongea nini? Kuna mahali ukichomekwa namna hii unaweza ukakaa kimya moja kwa wajaribu kufikiri hata wewe tu. Aje mkuu wa mkoa pale na watu wake, na wewe tukwambie, hebu leo ongea na mkuu wa mkoa angalau ngoja twende saa moja, fanya maongezi na mgeni huyu, si utamkimbia? Wengine wanakimbia wageni wa kawaida, anakuwa hatulii yule mama, mara jikoni, mara amekosa cha kuongea. Wewe leo hii unasema utaenda ukakae na Elia, mtaongea nini? Utakaa na Musa, mtaongea nini? Yeye akaongea Musa habari za Farao alivyoishi miaka 40 kwenye ufalme ule wa Farao, akaongea habari ya miaka 40 pale jangwani, mambo yaliyofanyika, ataongea hayo. Wewe unaongea habari ya El Nino ya mwaka 98 kwamba shamba lako la heka 2 lilizolewa na maji. Majaribu ni kipimo cha taji. Ndio nawaambia hivi, jaribia kufikiri kama mbinguni kutakuwa na foleni, kila mmoja aongee namna alivyojaribiwa. Hapa mbele yako amesimama Stefano anasema, namshukuru Mungu, nilijaribiwa kwa ajili ya imani hii, nilipigwa mawe, nikasema Baba uwasamehe hawa, usiwaandikie dhambi hii. Na wewe unasimama hapo unasema ukweli, mimi mama fulani, baba yule alinitesa kila sikukuu, nilikula wali kwa kisamvu kisicho na karanga. Nyuma yako pale anasimama Petro. Namshukuru Mungu, nilikubali kusulubiwa kichwa chini miguu juu kwa ajili ya imani hiyo. Anasimama mama fulani anasema, kwa kweli nilikuwa navaa kauka nikuvae.
cha taji yetu. Kadiri jaribu lilivyo kubwa linalokupata wewe alafu kalishinda, ndivyo utukufu na taji yako mbinguni inakuwa kubwa. Kama tungelielewa hivyo, tungeliyatamani majaribu. Kama tungelielewa majaribu ni taji, tungeyaomba majaribu. Miaka hiyo ya nyuma nimemwamini Yesu mwaka wa 79 tarehe 80, namwambia yule mama aliyekuwa ananilea kiroho, namwambia ya kwamba na nina maombi na maombi ya wiki nzima ili nijaribiwe. Mama yule wa kiroho alishangaa, tufunga na kuomba ili ujaribiwe. Majaribu siyaache yaje yenyewe. Ni hivi, tusipojaribiwa shetani hawezi kututambua ndugu zetu. Shetani hawezi kutambua kwamba kuna majitu bwana. Shetani hawezi kutambua kwamba na mahali pale kuna watu. Lakini likija jaribu ukalishinda, likaja nyingine ukalishinda, likaja nyingine ukalishinda, hata pepo hata majini yanapotuma kuja kwako yanajiuliza. Tunataka uwe imara kwenye majaribu. Mapepo na majini wengi washushwe vyeo, kwamba kwa nini mnashushwa vyeo? Wanaambiwa kabisa kwamba tulikutuma kwa fulani ukashindwa, na mara nyingine ukashindwa, na mara nyingine ukashindwa, na mara nyingine ukashindwa. Kwa hiyo sasa, kama wewe ulikuwa mkuu wa giza, unakuwa pepo wa kawaida kuanzia leo. Shusha vyeo vya mapepo kwa maana ya kushinda aina mbalimbali ya majaribu. Kujaribiwa ni kipimo cha taji. Andika namba 3 ya somo, aina za majaribu. Majaribu yako ya aina nyingi mno, hapa tuongee chache. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa tuongee aina chache za majaribu. Yapo majaribu ya dhambi. Katika Yohana sura ile ya 5 mstari wa 14, Biblia inasema Yesu akamwambia yule mtu, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena. Majaribu ya dhambi yakoje? Ni yale ambayo yanamvuta mtu kwenda kutenda dhambi. Mwisho wake nao unasema ngoja na mimi nipige. Haya yanaitwa majaribu ya dhambi. Mtu anaenda kuiba kwa sababu amelala njaa. Mtu anaenda kujiuza kwa sababu sasa nitaua watoto. Jamani, ni hivi, Mungu aliyemchukua mmeo, Mungu aliyemchukua baba yako, yule uliyemtegemea, alikuwa anaelewa yeye ni zaidi ya baba yako, yeye ni zaidi ya mlezi wako, yeye ni zaidi ya mme wako. Maana hata mme baba aliyekulea alipokuwa hai bado alimtegemea nani? Majaribu ya huduma, majaribu ya huduma, majaribu ya kazi za Mungu, kwamba ukianza kupiga deki, ukianza kufagia kanisa, watu wengine watapigana na mikono. Hongera, ndani ya kanisa tumepata dobi, ndani ya kanisa tumepata boi, ndani ya kanisa tumepata mtu wa kutusafishia. Utaona wanakuja mahali pale kukaa viti, kabla hawajakaa lazima wanapangusa kwanza kupima kwamba je, kuna mfanyakazi ameshasafisha. Hawezi kukaa hivi mtu mpaka apime kwanza. Sasa watu watakuona wewe una kiherehere kwenye kutoa, una kiherehere kwenye maombi, una kiherehere kwenye mambo ya ujenzi, una kiherehere kutembelea watumishi wa Mungu. Wataanza kukuambia unatafuta uzee, unatafuta ushemasi, unatafuta cheo, ndio maana uko kimbelembele. Kumbe wao walishindwa. Ni hivi nikwambie, kila kazi njema mwanadamu anayoifanya inayogusa maslahi ya shetani, lazima shetani achukie. Ukiona unafanya huduma yoyote, watu wanakuja juu, wa nje ya kanisa, wa ndani ya kanisa, uelewe huduma ile ina kibali mbele za Bwana. Uelewe huduma ile ina madhara kwa shetani. Jaribu yanayotoka kwa watu, wanaweza wakawa watu kutoka nje ya kanisa, watu wasioamini wakawa majaribu kwa ajili yako. Kuna watu wengine mpaka wanaloga watu, kuna watu wengine kabisa wanavizia watu kuwatendea mabaya. Kuna watu wengine kabisa wanapeleka chokochoko kwenye shughuli na miradi ya watu. Yaani yako majaribu hata ya kutoka nje ya watu, wanaweza kuwa ndugu kabisa wakakutenga kabisa kwenye familia na kwenye ukoo, wakasema kwa sababu hufanyi yale tunayosema, kuanzia sasa wewe sio mwana ukoo, wewe sio mwana familia. Wanaweza wakawa kijijini wakasema kuanzia sasa Wewe hapa tumekutenga na kadhalika. Usijisikie vibaya kama ndani ya maisha yako unaye Mungu aliye hai. Kama maisha na matendo yako na kinachosababisha iwe hivyo ni matendo ya kumtukuza Mungu, ila kama matendo yale ni ya dhambi, badilika, badilisha. Lakini kama ni mema, usikate tamaa. Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hata kama majaribu yatatokea ndani ya kanisa, tafadhali sana usishindwe na jaribu. Yako majaribu yanayoruhusiwa na Mungu. Majaribu yanayoruhusiwa na Mungu huwa ni yale yanayopima upendo wa mtu. Mungu anaweza kukujaribu wewe kwa vitu ulivyo navyo mtolee. Mungu anaweza kukujaribu wewe kwa muda ulionao ufanye shughuli za kimungu. Mungu anaweza kukujaribu wewe kwa afya yako. Tunaona Ayubu anajaribiwa, lakini tayari Ayubu amekubaliana na Mungu kwamba hakuna mtu mwaminifu, hakuna mtu mcha Mungu kama Ayubu katika nchi ile ya Usi. Kwa hiyo shetani akaomba kibali, anamwambia Mungu, umemzungushia mali zake unazilinda, afya yake umeilinda, watoto wake umewalinda, lakini badilisha basi uelekeo, atakukufuru tu. Mungu anasema ninamwamini Ayubu, nenda shetani, hutaweza. Shetani akashindwa mara ya kwanza, akakata rufaa kwa Mungu. Mungu akamruhusu mara ya pili, bado shetani akashindwa. Kwa hiyo tunazungumza kabisa ya kwamba majaribu mengine yanaruhusiwa na Mungu ili kuipima imani, ili kukupa taji. Majaribu yanayoruhusiwa na Mungu, Mungu pia huwa anakutia nguvu kuyashinda na kuyavumilia hayo majaribu. Ndio maana unamsikia Ayubu anasema hivi, tupate mema tu kwa Bwana, tusipate na mabaya. Yesu alijaribiwa kuliko mwanadamu mwingine yoyote. Yesu alijaribiwa na hakuwa na hatia yoyote. Ndio ni hii ya leo, tamani mbingu uone kwamba jaribu lililo mbele yako limekusudia ukose uzima wa milele. Jaribu lililo mbele yako limekusudia usipate taji ya baraka. Jaribu lililo mbele yako, lakini jioni hii ya leo naamini kutokana na majaribu, wengine wamejawa manung'uniko yanawezekana katika jina la